Katika maisha yangu kwa mara ya kwanza naanza kuwaona vibaraka ilikuwa Mombo Sekondari. Kulikuwa na vibaraka wa kutosha. Yaani kuna mtu yeye kazi yake kuchonganisha wewe na wewe. Ashajigundua mimi ni mnyonge. Kwa hiyo ili niweze kusurvive hapa lazima nimtembelee tembelee huyu mtu kama kupe. Kwa hiyo wale watemi wakawa na vibaraka wengi.
Ni mtu yoyote.
Huwezi kumwamini mtu yoyote. Nilijifunza hilo mapema sana. Kitu ambacho nimejifunza pia, kuna mti ulikuwepo karibu na choo pale bwenini kwetu unaitwa mwembe ng'ongo. Kitaalamu wanauita amarula. Mimi ni bwana miti, ujue unafahamu hilo jina pia.
Oh. Tutafika huko utatuambia.
Sasa ule mti nimekuja kujua jina lake baadaye baada ya kuenda Olmotonyi. Kulikuwa na kipindi cha mwezi wa 7 kinaanza kipupwe. Sawa eh? Ule mti unapukutisha majani. Kipindi hiko maji yanaanza kuwa machafu bombani, yanatoka maji na udongo mekundu kutoka juu milimani kule Mombo.
Yani ni mabomba, yani zile.
Ni bomba ambalo limetegwa kwenye mlima.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hiko maji yanatoka machafu sana. Iko kipindi wanafunzi wengi wanaumwa ugonjwa wa kuharisha. Ndio mara ya kwanza naona mtu anachapwa bakola apewe shilingi 100, sababu chakula kilikuwepo ni kila siku lazima ule dona na maharage ambayo aisee hayaelezeki.
Mabovu.
Mabovu yana mawe, yana wadudu wanaelea juu, wameshaiva wale, ni full taflani. Kwa hiyo mboga unanunua kijiko cha sukari kile, kama ni dagaa inawekwa mule shilingi 100 au mchicha unawekwa mule kijiko kimoja unanunua. Kwa hiyo wanafunzi ambao kwao ni mbali, wazazi hawana fedha, inawalazimu uchape bakola moja kwa shilingi 100.
Nani sasa anachapa?
Mwanafunzi
Yaani raha yake kwamba amekutandika bakora.
amekutandika na kupa hela, si anayo? Kwa hiyo hayo ndio maisha ya Mombo Sekondari kipindi hiko. Sijui kama baada hapo mpaka sasa. Kwa hiyo kipindi hiko nakumbuka mara yangu ya kwanza nanunua sukari kilo moja shilingi 300. Deto zinauzwa 1000, nanunua shilingi 200. Blue Band hizi nanunua shilingi 200, 200 mpaka 500. Blue Band peanut butter nanunua. Asubuhi kwenye uji lazima uweke mule ili upate sukari sukari, maana uji mkavu mkavu hauendi shehe.
Hauna sukari, chumvi.
Ah, subutu. Chumvi itoke wapi? Hiyo ndio Mombo. Kwa hiyo uvumilivu ulinihitaji kwa asilimia kubwa sana ili niweze kufanikiwa kwenye maisha yale.
Okay. Tumeangalia maisha ya Mombo Sekondari baada ya kufika, changamoto ambazo ulizikuta. Sasa tunakuja kuangalia tayari Wushu imefika Mombo Sekondari na vijana waliipokea. Labda unaweza kutuambia ni kwa nini unadhani vijana waliipokea kwa wingi, na katika wale wababe wale watemi walikuwemo?
Walikuwemo. Walikuwemo, lakini hawakuweza uvumilivu kiukweli. Lakini mimi nahisi kikubwa hasa kilichowakimbiza ni kuona mafunzo tunayoyapewa na wao majina yao kwa makubwa basi hayaendani kiukweli. Kwa sababu tulipata msoto sio kidogo. Bukta ziliwaka moto, alafu ukiangalia ilikuwa mwezi mtukufu. Yaani aisee, tulidumu muda mrefu watu kama sio 10, 12 hivi. Tulidumu kwa muda mrefu kidogo na tukaelewana. Na siku shule nzima iliweza kuelewa kwamba sisi ni kina nani. Ni siku ambayo matukio mawili yalitokea.